Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Na kusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu fikiria, unaendelea na kazi zako na ghafla nuru ikung'arie pande zote na umuone malaika. Je, ungefanya nini? Tutawaona watu ambao walitokewa na malaika. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 2 kifungu cha 6 hadi cha 20. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makodeni na kulinda kundi lao kwa zamu ya usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaigiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote walioisikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Wachungaji wakichunga kondoo usiku wanang'ariwa na nuru pande zote, kuangalia wanaona malaika, na pamoja na kumuona malaika wanaona utukufu wa ajabu. Na kwa sababu wao ni wanadamu, wanajawa na hofu, wanashindwa ni nini kinafanyika, na tena wanashindwa wafanye nini. Lakini malaika anawatia nguvu na kuwaambia wasiwe na hofu, kwa sababu amewaletea habari njema. Amewaletea habari njema ya furaha kuu, kwa sababu Mwokozi Yesu Kristo Bwana amezaliwa. Hawa ni wachungaji, ni watu wa kawaida, wengine hata ni wanyonge, lakini wanatokewa na malaika na kuambiwa habari njema ya kwamba Mwokozi amezaliwa. Na hapa tunamuona Bwana Mungu akionyesha picha ya mchungaji mwema. Hebu sikiza vile neno la Bwana linasema katika Yohana 10 kifungu cha 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yaani hawa ni wachungaji wanaletewa ujumbe ya kwamba mchungaji mwema, mchungaji mkuu amezaliwa. Na huyu mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na tena huyu ni mchungaji ambaye halali, hazinzii. Hata wakati watu wengine wanalala, Yeye anawachuga na kuwalinda kondoo wake. Neno la Mungu katika Zaburi 121 kifungu cha 4 linasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Tunawaona wachungaji wakiendelea kufanya kazi yao ya kuchunga kondoo wakati watu wengine wanalala. Walikuwa wakiwachunga kondoo wakati wa usiku. Nafikiri unaiona picha ya mchungaji mwema. Na jambo la kushangaza kumhusu huyu mchungaji mwema ni kwamba pia yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu. Neno la Mungu katika Yohana 1 kifungu cha 29 linasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji ndiye aliyeyasema maneno haya. Alimtazama Bwana Yesu na kumuona akiwa mwana-kondoo wa Mungu ambaye angeichukua dhambi ya ulimwengu. Nao wachungaji wanaambiwa na malaika ya kwamba wataenda na watamuona mtoto ambaye amelazwa kwenye hori la ng'ombe. Hii ni picha nzuri ya mwana-kondoo wa Mungu. Zamani wanyama ndio walikuwa wakitolewa kama sadaka ili watu waweze kusamehewa dhambi. Lakini kwa sababu mwana-kondoo wa Mungu amekuja, atatolewa sadaka, na hiyo itakuwa sadaka ya mara moja na ya kutosha. Wanyama hawatatolewa sadaka tena. Sadaka ya mwana-kondoo wa Mungu inatosha. Hii ni picha ya ajabu sana. Wachungaji wanaenda na kumuona mtoto akiwa analala kwenye hori la kulia ng'ombe kama walivyoambiwa. Hawa ni watu ambao wamejawa na furaha na hawawezi kuzuia furaha yao. Wanafurahi na kuwaambia watu wote yale ambayo walikuwa wameambiwa na malaika. Luka 2 kifungu cha 17 tunaambiwa hivi: walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Hawakunyamaza, walisema vile walikuwa wameambiwa na malaika. Na tena katika kifungu cha 20 neno la Mungu linasema hivi: wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Tunawaona wachungaji wakienda huku wakiwa wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote ambayo walikuwa wamesikia na kwa sababu ya mambo yote ambayo walikuwa wameyaona. Nasi pia tunastahili kufanya kama hawa wachungaji. Tunastahili kueneza Injili, kuwaambia watu yale ambayo tumesoma katika neno la Mungu na yale ambayo tumesikia kumuhusu Mungu wetu. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo umefundishwa juu ya Mungu na kuna mengi ambayo umeyasikia katika mahubiri. Hustahili kukaa na mambo hayo ukiwa peke yako. Unastahili kutembea na kueneza hiyo habari ili watu wapate kuijua. Unastahili kufanya kama hawa wachungaji. Na tena kuna mambo mengi ambayo unayaona na haya mambo yanamletea Mungu utukufu. Usione na kunyamaza, eneza habari. Sema yale ambayo umeyaona ya kumtukuza Bwana. Hebu na tufanye kama hawa wachungaji. Wachungaji walikuwa wameyaona mambo ya ajabu na hawangeweza kunyamaza. Kunayo hadithi ya mama mmoja ambaye alikuwa mchuuzi na ambaye alikuwa na kibanda cha ndizi kando ya barabara. Siku moja alipokuwa akiendelea na kazi yake, alisikia sauti ya king'ora. Kuangalia, akaona msafara wa magari ambayo yalikuwa yanasafiri kwa mwendo wa kasi mno. Alipokuwa akiangalia huku akiwa anastaajabu, Akaliona gari moja ambalo lilikuwa la kifahari, gari la limousine ambalo lilikuwa na bendera, na hiyo bendera ilikuwa inapepea. Gari likapunguza mwendo, likaiacha barabara na likawa linaenda likielekea mahali alipokuwa. Nayo magari ambayo yalikuwa yakilifuata hilo gari yakapunguza mwendo na yakasimama. Gari lilipomkaribia likasimama. Kusimama hivi, askari akatoka akafungua mlango na akapiga saluti. Askari kupiga saluti, mtu akatoka. Huyo mtu alipotoka, naye mama akajihisi ni kana kwamba ana silaha. Kumbe huyo mtu alikuwa ndiye rais wa nchi. Mama akamwangalia huku hasadiki macho yake. Raisi akamkaribia huyo mama akamnyoshea mkono, naye mama akamnyoshea mkono, wakasalimiana. Baada ya kusalimiana, raisi akamwambia mama, "Mama, unafanya kazi nzuri sana. Unafanya kazi nzuri ya kujenga nchi. Nimekuja ili uniuzie ndizi." Mama huku akiwa anatetemeka na jasho linamtiririka, akampatia raisi ndizi. Na kuambia mama alipatiwa kitita kikubwa cha pesa, akatetemeka hata zaidi, akawa ni kama mama ambaye ametumbukizwa kwenye jasho. Wakati raisi alipoondoka, mama alienda huku akiwa anatetemeka, akapeleka pesa banki, na kutoka hapo akawa anazunguka akiwasalimia watu na kuwaonyesha mkono. Alikuwa anaonyesha watu mkono na kuwaambia, "He, nimeona utukufu, utukufu. Nimemuona rais, hata nimesikia sauti yake. Mnaona huu mkono wangu? Huu mkono wangu umemsalimia rais. Huu mkono wangu, hata si jana, leo leo, huu mkono wangu umemsalimia rais." Mama akaeneza habari ya vile alivyojihisi wakati alipomsalimia rais. Na ninakwambia tangu siku hiyo maisha ya mama yalibadilika. Wachungaji walipotokewa na malaika na kupokea ujumbe ya kwamba Mwokozi amezaliwa, na wakaona wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu, hawakuweza kunyamaza. Walienda na wakasema yale ambayo walikuwa wameambiwa na malaika. Na tena baada ya kumuona mtoto akiwa amelazwa katika hori la kulia ng'ombe, walitoka hapo wakimsifu na kumtukuza Bwana, na wakaeneza habari ya mambo yale ambayo walikuwa wameona na yale ambayo walikuwa wamesikia. Nawe mtoto wa Mungu, kama hao wachungaji, enenda na ueneze habari ya yale ambayo Bwana Mungu amekutendea. Msifu Bwana, mtukuze Bwana, kwa sababu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo umefanyiwa mambo makuu, umebadilishwa na kufanywa mwana wa Mungu. Na siku itafika na utapewa mwili wa roho ambao utakuwa umevikwa utukufu, na utamtukuza na kumsifu Bwana ukiwa pamoja na malaika. Tunayo habari njema, mchungaji mwema amezaliwa. Na huyu mchungaji mwema ni mchungaji ambaye yeye hasinzii, yeye halali, yeye anakuwa kila wakati anakuangalia. Hata uwe unapitia katika mambo magumu, huyu mchungaji hakuachi, na huyu mchungaji halali, hasinzii, anakuangalia na anakutunza. Kama hujampokea Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, hebu na ufanye hivyo, na utauoja utamu wa kuwa kondoo wa mchungaji mwema. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.